Naitwa Cristiano Ronaldo ambaye ni icon kutokea huko duniani kwenye ulimwengu wa burudani, basi huwezi kuliacha kulitaja jina lake. Cristiano Ronaldo alianza safari yake ya soka kitambo kidogo na mpaka sasa hivi anakipiga katika kikosi cha Al Nassr pale huko Uarabuni bana. Huwezi ukamwambia kitu Cristiano Ronaldo kwenye masuala mazima ya soka, though kwamba kwenye kumbukumbu zako basi atakuja Lionel Messi ambaye ametumia mguu wake wa kushoto vizuri sana kuweza kuwapa makombe bana Barcelona, lakini pia kuweza kuitumikia vizuri katika ligi la La Liga pale Spain. Sasa ukija kwa Cristiano Ronaldo, juzi kati umeona ameweza kutambulishwa katika kupewa mkataba mpya katika lebo hiyo katika timu hiyo ya Al Nassr, na mkataba wake bwana ulikuwa mnono kishenzi, yani mkataba wake ulikuwa mkataba fulani hivi wenye pesa nyingi sana ambao mtu wa kawaida tu hawezi ukapewa. Sasa nini ambacho Cristiano Ronaldo alikiweka kupitia mkataba wake? Sasa Cristiano Ronaldo yuko mbioni bana kusaini mkataba mnono ambao utafanyika katika utamfanya mwanasoka anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani. Al Nassr inashiriki Saudi Pro League inayotaja kupitia CR7, mkataba wenye thamani ya zaidi ya pauni dola milioni 167 milioni sawa na euro 200. Tofauti na nyota Inter Miami, Lionel Messi anaingiza takriban pauni milioni 1.3 kwa mwaka. Sasa nyota huyu bwana mwenye umri wa miaka 99 anajiunga katika klabu ya hiyo Januari 23 baada ya kuondoka Manchester United. Kwa sasa anaingiza takriban pauni milioni 164 kwa msimu kutoka kwenye kiwango chake cha uwanjani, huku pauni milioni 49 za mshahara wake zikitoka katika shughuli zake za nje ya uwanja. Mchanganuo malipo utamfanya apate euro milioni 3.19 huku milioni 3.8 kwa wiki na euro milioni 419 419 na elfu nane huku milioni 5 kwa bilioni 5 kwa siku. Sasa Cristiano Ronaldo kupitia mkataba wake umeweza kuonesha mambo ya very huge, mambo ya tofauti sana, kuonesha kwamba huyu jamaa kwenye ulimwengu wa soka ana dunia yake nyingine kabisa. Sasa hapa bana nina chati ya wachezaji ambao waliweza kuvuta pesa nyingi sana mwaka 2024. Listi hii iko vipi? Bakia na mimi niweze kukusanua. Bana Cristiano Ronaldo euro milioni 263 azina kwamba anakipiga katika ligi ya Saudi Pro League pale huko bana. Lakini Cristiano Ronaldo pia ameshakusanya, amesha saini mkataba mpya kuweza kuitumikia timu hiyo ya Al Nassr ambayo inakipiga katika ligi ya Saudi Pro League. Wa pili ni Lionel Messi ambaye anakipiga huko Inter Miami Marekani, yanavuta euro milioni 124, zinamtosha kabisa kuweza kukitumikia kikosi hicho cha ya bana. Lakini tatu ni Neymar mwenye milioni 1 na mia euro ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Ittihad huko Saudi Pro League. Naona ni Karim Benzema ambaye anachukua euro milioni 96. Hawa ni wazee wamepiga hela hizi. Sasa imagine bana, hawa ni magiant ambao wote wakipiga hesabu wameshakipiga katika ligi la pale Spain, La Liga. Azino kwamba Neymar, Messi walikuwa wanapiga katika kikosi cha Barcelona, huku Cristiano Ronaldo na Benzema wao walikuwa wanakichapa katika kikosi cha Real Madrid. Sasa hebu tambua uzito wa watu hawa katika hiyo game ilikuwaje? Ya bana, kulikuwa kuna ligi moja ambayo inafanya poa sana katika ile pale mitaa fulani hivi ya La Liga huko Spain. Sasa nini ambacho kipo zaidi kwa Cristiano Ronaldo za juu ya mkataba wake? Mkataba wa Cristiano Ronaldo umeweza kufanya jambo ambalo wengi wamebaki very surprised. Yo bana, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia info mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen kinoma, na umeitwa Chris Jayala ambaye nakuwa nasimama kila siku za kukupatia info zote ambazo zimeweza ku happen. See you next time for the data na taarifa zingine za burudani.